Course Yanga rekodi yao nzuri sana. They have a very good record, very good strikers, very good defense. Hawaruhusu magoli mengi, wanafunga magoli mengi, wana wachezaji very dangerous. So obviously lazima tumejiandaa na kudeal na hivyo vitu vilivyosema hivyo. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, siwezi kusema kama itakuwa mechi rahisi, ngumu kama mechi nyingine yote, lakini we are here to fight and we will fight and after 90 minutes ndio tutajua nani kaibuka na ushindi. So guys, kuna kitu kimoja nataka niongee. Unajua sometimes mimi nawajibu nyinyi kwa sababu maneno mnataka majibu hayo kwenye media. Sisi KMC, sisi Dodoma Jiji, sisi timu ndogo ndogo, we don't get the recognition tuna deserve. All you guys come here is because of Simba and Yanga and maybe Azam. So and all you care about is Simba, Yanga and Azam. Kwa hiyo ningependa sometimes ujio wenu huu sio tu wakati tunacheza na timu fulani na timu fulani, ujio wenu huu uwe na kwa kila timu ipewe same kind of things. Kwa hiyo it just goes to show, of course the jumuiya wengi ni wanataka, lakini in order for football kuendelea nchi hii, you guys have to do your job, lakini nyie mnafanya kazi yenu vile vile kama of course maslahi ni muhimu, au kimpelekea editor anasema hii kazi hii sio nzuri, lakini sisi timu ndogo tunaomba kidogo la sisi tupe limelight aina fulani, maana kuna vijana wengi wana uwezo wengi, wengi kwenye mpira hawapati chance kuonekana. Ndio hicho ningependa nyie, sio mnakuja tu na kamera zenu hapa mnaweka, afu baadaye mnaenda kuziedit hizi, sio Kali kasema hivi, Kali kasema vile. So as long as we are playing a part to try to develop mpira kwenye nchi hii, na nyinyi mna part kubwa sana ku develop. Sio nataka kutu sio Aziz Ki, Mobeto, sijui nini. You have to be realistic, man. Haya maisha, yani haya maisha yetu ya mpira sio kama sijui soap opera ya nani, kama movie. Kuna watoto wanapigana kila siku, wanatoa jasho, damu ili wapate nafasi ku make it. Alafu nyie mnakuja kuripoti sijui kama nyie waandishi wa habari mnakuja kuripoti mambo ya mpira, mnaanza bana, acha niseme imetosha.
Shukrani sana mwalimu. Naam, huyo alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha KMC.
Na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha analipwa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point 3. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana. And sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive nayo plays a part kwenye huu mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.